Yes, waligani mtazamaji wa Kemgongo TV, karibu ndani ya Sport Kick tuangazie habari za kimichezo. Naamini yapo mengi ambayo unatamani kuyafahamu ya kimichezo hasa hapa nyumbani, na sisi hatutafanya hiana zaidi ni kukuangazia kuhusiana na safari ya Young Africans kutoka Tanzania hadi Algeria kwa ajili ya mchezo wao wa pili katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya JS Kabylie, mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa tarehe ya 28, lakini muda ni saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki kwa upande wa muda, lakini itakuwa ni jioni. Yapo mengi mazuri ya kukwambia, lakini nikwambie cha msingi zaidi mwanafamilia ambayo tayari umesubscribe, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe tukukumbushe pia subscribe hapo ili ungane nasi. Mwenzangu ni Damian Haule, humu ndani tunachambua habari za kimichezo kwa uzuri. Mimi ni Chazi Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Damiano, habari uzima vipi?
Salama kabisa.
Bana, tuzungumzie safari ya Young Africans imejaa makando kando ya hapa na pale walipofika airport mambo yakawa sivyo. Pale Algeria. Hii inaweza ikawa ni sababu ya kimbinu za nje ya uwanja kuwatoa Yanga kwenye mfumo. Maki unaweza ukapanga program zako kwamba ni siku 3 4 nitakuwa kwenye mazoezi before match, halafu ikavurugwa mambo yakawa ndivyo sivyo. Hii inaweza ikawa ni njia wameitumia nje ya uwanja.
Yes, ni moja ya wapinzani ambao wanakuwa na hizo slogan zao. Unajua wapinzani wa kaskazini wanakuwa wana propaganda nyingi sana nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Unakumbuka fainali ya CAF Confederation Cup, Young Africans alienda katika jiji hili hili ambalo amekwenda jana, sio?
Okay.
Na kabla mchezo ule wa fainali ya pili ambayo fainali ya kwanza ilichezwa kwa Mkapa, ya pili ikachezwa Algeria na dhidi ya USM Alger, na Young Africans akaondoka na ushindi wa goli 1. Lakini kabla ya ushindi ule Young Africans walikutana na vitimbwi kweli kweli nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Yeah.
Hoteli yao ilivamiwa, wakapiga mawe kuwatoa wachezaji wa Yanga mchezoni na nini na nini. Lakini yote kwa yote wakathibitisha kwamba mnaweza mkafanya hivyo nje ya uwanja, lakini kwa ndani ya uwanja tuna quality na tuna hali na tunahitaji matokeo. Walienda uwanjani na wakashinda mechi yao, wakaondoka na goli 1-0.
La Juma Shabani ile.
Juma Shabani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Yanga wamesha vi experience, wanawajua wapinzani wa namna hiyo, na wameshacheza katika misimu minne hiyo, wameshacheza na timu za Waarabu nyingi kwa Egypt, Algeria, Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo wanajua utamaduni wao, hata ndani ya uwanja pia ni watu ambao wanakuja na vitu vingi sana.
Yep.
Kwa hiyo nadhani ni kitu kibaya, kila mtu apendi, kwa sababu unaweza unamkalisha mwenzako masaa 4 ya poti ikiwa hamna shida yoyote ambayo labda amefanya, hajafuata kanuni na sheria, lakini ni propaganda tu za nchi hizi.
Yep.
Kwa hiyo nadhani Yanga alishajifunza kitambo na sasa hivi nadhani haiwezi kumtoa mchezoni.
Okay, sawa, wanaenda kukutana na mpinzani ambaye ana baadhi ya wachezaji ambao wameshawahi kucheza Tanzania. Babacar Sarr aliwahi kukipiga Simba japo kumaliza muda mrefu sana, lakini kwa namna fulani alisoma pia joto na kashikashi ya mikiki mikiki ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Simba.
Anaweza kawa ni mmoja wa watu ambao anaweza kapeleka notes kwenye benchi la ufundi ama akapeleka ushauri kwa rafiki yake, kwa mchezaji mwenzake kwamba hawa wanacheza style fulani kwa ajili ya kuweza kuwawini katika mchezo unaokuja.
Hiyo ni mojawapo ya silaha ambayo watu wengi wanaitumia, walimu na benchi la ufundi wanatumia kwa sababu wanaamini wewe ambaye ulikuwa sehemu fulani basi utakuwa ni kielelezo kwa msaada wetu sisi. Kwa sababu ukiangalia Babacar Sarr alidumu Simba almost zaidi ya miezi mitatu, minne, mitano. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua klabu ya Yanga ikoje, anajua jinsi ligi yetu inavyoenenda. Kwa hiyo lazima atoe madini kwa klabu yake ambayo anachezea sasa hivi, na nadhani hawana kikosi hicho kipana cha kuogopesha sana kwamba Yanga anatakiwa ahofie, though Yanga anatakiwa aheshimu kwa sababu yuko ugenini, ila asiende kwa identity kwamba ni underdog kwa nani, kwa Kabylie.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa hicho ambacho kipo mpaka sasa hivi, Yanga nadhani anaweza akachanga karata zake vizuri kwa haya yaliyotokea, japokuwa kuna wachezaji ambao walipita kwenye ligi yetu sawa, lakini kwa quality ya Yanga nadhani hiyo haitasaidia kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wanaweza wakaamua matokeo uwanjani.
Tukiangalia kwa taarifa ambazo mimi nimezipata rasmi kutokea kule kupitia vyanzo vyangu vinanionyesha kwamba full house Tayari wamejaza uwanja kwa tiketi ambazo mauzo ya tiketi tayari tiketi zote zimeisha. Na tunafahamu nature ya kaskazini mwa Afrika, namna ushangiliaji tokea dakika ya kwanza umewafunga, lakini bado wana spirit ile ile ya kupambana kushangilia.
Sahihi. Kweli.
Hii kwa wachezaji baadhi ambao bado hawajawa na uzoefu mkubwa pale Young Africans wanaweza katoka mchezoni.
Hii hapana, kwa sababu unapozungumzia full house ni mashabiki wa kaskazini ambao wana utamaduni wa kuja na rangi, mafataki, mamoshi yale, matochi zile.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikawa ngumu, lakini mimi ninachoamini ni kwamba Young Africans wameshajiandaa vya kutosha na hiyo wameshafanya sana katika mechi ambazo ni group stage, semi final na quarter final. Kwa hiyo hata mechi ya fainali pia Yanga alikutana na mpinzani kutokea Algeria. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawaathiri sana kisaikolojia na kimaandalizi, ila ninachoona ni kwamba ni kuongeza zaidi experience ambayo walishawahi kukutana nayo. Kwa hiyo walikutana na kashikashi nyingi kweli kweli, na tena ukiangalia timu kama National Al Ahly pale Egypt ni moja ya klabu kubwa sana Afrika katika karne hii.
Yeah.
Kwa hiyo na watu waliondoka pale wakiwa walifungwa, lakini walicheza mpira mzuri. Ukiaja ukiangalia kwa SR Belouizdad pia ni wale wale. Yanga mechi yake ya kwanza tu alifungwa kwenye group stage, lakini baadaye akaja akapindua meza.
Akafanya comeback.
Yes, kwa Mkapa. Kwa hiyo ni moja ya timu ambazo wanazifahamu na wameshacheza nazo baadhi. Hizi za sasa hivi ambazo wanapangiwa nazo, wengine bado hawajakutana kwa kipindi cha muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba Young Africans basi kutokana na hilo full house anaweza akapoteza. No, kwa quality players wa kikosi cha Yanga wana kwa sure kabisa kwamba wanaweza wakapata matokeo muda wowote. Maxi Mpia Nzengeli unamzungumzia, Pedro Pacome Zouzoua unamzungumzia mtu kama Edmund John, unamzungumzia mtu kama Prince Mpumelelo Dube. Watu sasa hivi wamesharudi kwenye fomu. Kwa hiyo kwa kikosi ambacho Yanga wanacho na wamesafiri nacho, golikipa wao Djigui Diarra, golikipa bora kabisa ambaye anaanzisha mashambulizi kuelekea mbele. Huwezi kumsahau kumtaja mtu kama Duke Abuya, kiungo mkata umeme, wanacheza vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kikosi cha Yanga, kwa quality player hawa ambao tunawaona na tunawashuhudia kwa zama hizi miaka minne mpaka sasa hivi, nadhani hawana cha kupoteza hata kama katika mechi za ugenini, kwa sababu JS Kabylie sio mpinzani mgumu kusema kwamba afungiki, no. Watu walisema pia AS FAR Rabat afungiki, lakini tuliona dakika 90 matokeo yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa Yanga nadhani walishajifunza hapo kabla, hichi tu kitawatengenezea momentum nzuri ya kuweza kupata matokeo.
Okay, katika mchezo wa kwanza kabisa wote tuwazungumzie kwa ufupi sana. Young Africans akipata alama 3 kwa kumfunga 1-0 FAR Rabat. Lakini JS Kabylie yeye akafungwa magoli 4-1 dhidi ya National Al Ahly. Tutazamie ugumu gani Yanga anakutana nao hasa akiwa ugenini kwa watu ambao wametoka kuraruliwa na National Al Ahly?
Hapo tunazungumzia wachezaji tofauti tofauti. Though wanaweza wakawekeza kwa kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini linapokuja swala la uwanjani, jasho linapomwagika na utimamu wa mwili na akili na mawasiliano, tunasema football chemistry inapokuwa nzuri uwanjani na kutengenezea wewe nafasi nzuri ya kushinda game.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu naona inaweza ikawa sio game rahisi, lakini zikitumika dakika 15 za kwanza za kumsoma opponent wao na kutumia nafasi vizuri ambazo wamezitengeneza, naamini Yanga anaweza kuchomoka, kwa sababu ukimwangalia AS FAR Rabat ni bora kuliko JS Kabylie, ni bora kabisa.
Kabisa.
Kwa hiyo alidraw ndio na alifungwa magoli 4 na National Al Ahly na akapata goli 1, na tuliona jinsi uchezaji wake alivyokuwa anacheza. Kwa hiyo Yanga wakiwa serious na uchezaji wao ambao wameonyesha juzi mechi na FAR Rabat, wakicheza tena kama hivi na kutumia nafasi kila ambao wanaipata kuconvert kwa magoli, nadhani wanaondoka na magoli 2 kwenye uwanja wa nyumba, uwanja wa ugenini nchini Algeria.
Cha kuzingatia sana, cha mwisho cha kuzingatia sana, kocha Pedro Goncalves, kitu gani sana awaambie vijana wake? Confidence amechukua alama 3, lakini wanauhitaji tena wa alama 3 ama alama 1 ugenini. Kipi cha kuzingatia zaidi?
Cha kuzingatia kwa kocha Goncalo kwanza ni football brain ambayo anaitumia. Sayansi ya mpira imejaa pale. Kocha Goncalo ni moja ya makocha wazuri sana. Tumeona sasa hivi Yanga imetulia, ina process, inaangalia penetration pass ipite wapi na baadhi ya watu kwenda kushambulia na kurudi kukaba.
Kwa hiyo cha uangalizi, kitu cha kwanza kucheza kwa discipline kubwa, lakini kutoogopa kushambulia muda wote, lakini unaposhambulia unatengeneza nafasi nyingi. Juzi alitengeneza nafasi 15 na katika nafasi 15 nafasi 9 ndo zilikuwa zimelenga lango, yani kipa amechomoa wa AS FAR Rabat. Kwa hiyo ili sasa apate ushindi, na maana nafasi atakazotengeneza, nafasi hata moja usiiache. Kwa hiyo anatakiwa aitumie vizuri nafasi zote ambazo atatengeneza, aziconvert kuwa magoli. Hapo atakuwa anajihakikishia yeye usalama zaidi wa kupata point 6 na kuongoza kundi.
Okay, Damiano, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kemgongo TV, tulikuwa tunazungumzia kwenye kickoff na tumezungumzia safari ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi Algeria, ambapo wanajiandaa na mchezo ambao utachezwa siku ya Ijumaa saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki, ni jioni hii ambapo mchezo utachapwa pale Algeria. Mambo yakoje? Tutazidi kujuzana mengi mazuri ndani ya Sport Kick, lakini tukwambie wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, tufuatilie kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Kemgongo TV, uwe wa kwanza kupata kile ambacho kinaendelea. Mimi ni Charles Fabian, mwenzangu ni Damian Haule kama ambavyo nilivyokuambia.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.